Mpendwa mtazamaji wa IMANIHAI TV, leo ni siku nyingine tunamshukuru Mungu kwa neema ya misa ya ufukweni ama Beach Mass. Basi tutakuwa na mahojiano mbalimbali au maswali mbalimbali tutakayohoji watu. Tunaomba endelee kutusikiliza, usikie kitakachoendelea. Karibuni sana. Mtazamaji wa IMANIHAI TV, basi kijana mwenzetu hapa mbele atatutambulisha anaitwa nani na tutamuuliza maswali. Karibu sana kaka, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Edwin Elias, natokea parokia Mbezi Msakuzi. Nimekuja mahali hapa kwa kujumuika na wenzangu kwa ajili ya ibada takatifu na nimeenjoy kwa namna moja ama nyingine kwa sababu
Kaka Edwin, ni nini maana ya misa?
misa ni sehemu ya tuseme ni sehemu ya kumshukuru Mungu na kuelekeza moyo wako mbele ya Mungu kwa ajili ya mahitaji tofauti tofauti. Yeah.
Nashukuru. Unapenda kuambia nini vijana wenzako?
Mimi vijana ambao wananitazama au vijana ambao wamekuja mahali hapa, kwamba tunapokuja mahali hapa tunakuja kwa ajili ya swala la kumtafuta Mungu na zaidi. Kwa mfano, kuna wengine ni wanafunzi, kuna wengine walikuwa sehemu tofauti tofauti, lakini ukija mahali hapa basi kuna uwepo wa Mungu, unakutana na vijana tofauti tofauti, hata wale ambao hawajaweza kukusanyika mahali hapa, next naamini watakuja mahali hapa wa enjoy, wakutane na Mungu pia.
Asante, nashukuru kaka Edwin. Na mtazamaji, umemsikia kaka Edwin akituelezea nini maana ya misa. Na mwingine atajitambulisha anaitwa nani, anatokea parokia ya wapi. Karibu kaka, unaitwa nani?
Asante. Naitwa Johnson James kutoka parokia Epifania ya Kijichi, iko dekania ya Mbagala.
Naomba nikuulize swali, misa ina sehemu kuu ngapi?
Misa ina sehemu kuu tatu
Ambazo ni
ambazo ni tunaanza na neno, tunaanza na kufungua misa, tunakuja neno, baada ya hapo mageuzi ambapo watu tunakomunika na baraka ya Baba.
mwisho. Asante kaka, tunashukuru sana.
Asante sana.
Unapenda kuambia nini vijana wenzako?
Ninachopenda kuwaasa vijana wenzangu, kama walivyosema mababa zetu, tuwe watu wa Mungu, watu wa kuieneza Injili, watu wa kutangaza Injili, watu wa kumpenda Mungu, tupende kusali.
Asante, tunashukuru kaka.
Asante sana.
Tena mtazamaji wa IMANIHAI TV, tunaendelea kuhoji watu mbalimbali. Kwa hiyo yote atakayetokea basi tunamuhoji. Tumsifu Yesu Kristo. Unaitwa nani, unatokea parokia wapi?
Leonardo anatokea parokia Dominiko.
Dominiko. Unaelewa nini kuhusu Ekaristi? Tunaendelea kuuliza maswali mpendwa mtazamaji wa IMANIHAI TV. Tunaona watu wanakimbia, hawataki kuulizwa maswali, lakini bila shaka nitawapata. Kaka, tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Petro. Naitwa Petro.
Petro, unatokea parokia wapi?
Ekaristi Takatifu Keko.
Takatifu Keko.
Ekaristi Takatifu Keko.
Ekaristi Takatifu Keko. Unaelewa nini kuhusu Ekaristi? Nini maana ya Ekaristi?
Ekaristi Takatifu ni mwili na damu ya Yesu Kristo aliyemuumba mtu katika maumbo ya mkate na divai.
Asante, nashukuru kaka. Unapenda kuambia nini vijana wenzio ndani ya huu mwaka mpya?
Vijana, mwaka mpya tujitoe kwenye parokia zetu na tumtumikie Mungu. Huko tunamtumikia Mungu, tunatoa zaka na tunajishirikisha na masuala ya Mwenyezi Mungu.
Asante kaka, nashukuru sana.
Asante sana.
Mpendwa mtazamaji wa IMANIHAI TV, tunaendelea kuhoji watu wengine. Swali lolote litakalotokea sisi tunauliza. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Unaitwa nani, unatokea parokia ya wapi?
Naitwa Yuda Sula kutokea parokia ya Toangoma ya Mtakatifu Pio.
Mtakatifu Pio. Naomba nikuulize, kuhani ni nani?
Kwani ni mtumishi wa Mungu.
Mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu kivipi? Naomba tuelezee vizuri.
Ni yule ambaye anaeleza neno la Mungu kwa watu wote.
Nashukuru, asante. Kwenye msimu wa mwaka mpya unapenda kuambia nini wenzako, vijana wenzako?
Vijana wazidi kumtukuza Mungu, waendelee katika maadili ya Mungu ili mwisho wa siku waishi wafike mbinguni.
Asante, tunashukuru sana. Mpendwa mtazamaji wa IMANIHAI TV, tunaendelea kuhoji na kuhoji watu. Yeyote atakayetokea mbele yetu sisi tunamhoji. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Unaitwa nani, unatokea parokia ya wapi?
Naitwa Jasmine Marcus, natokea parokia ya Bikira Maria Mama wa Rosari, parokia ya Kipawa.
Dada, labda unaelewa nini kuhusu maungamo?
Maungamo ni kama kujitakasa, kujiweka huru na Mungu, ni kitendo cha kuongea na Mungu, kujiweka wazi.
Ili tuweze kutakasika, tumpokee mtoto Yesu vizuri kama alivyotupokea.
Haya dada, katika msimu huu wa mwaka mpya unapenda kuambia nini vijana wenzako? Angalia kule mbele.
Napenda kuambia nawapenda sana, tupendane na tumche Mungu, tumtii Mungu. Hakika bila Mungu hatuwezi kufanikiwa.
Asante dada Jacqueline, Mungu akubariki sana. Nzuri, njoo. Njoo. Tumsifu Yesu Kristo. Unaitwa nani, unatokea wapi?
Adelina.
Unatokea parokia gani?
Kipawa.
Parokia ya Kipawa. Umekuja na nani?
Anti.
Umekuja na anti yako. Umesoma mafundisho? Ubatizo ni nini?
Kuelewa.
Uelewi. Uelewi nini maana ya ubatizo? Unapenda kuambia nini watoto wenzako kuelekea mwaka mpya?
Vizuri. Vizuri.
Wafurahie vizuri, washerekee vizuri. Haya, asante mtoto mzuri. Mpendwa mtazamaji wa IMANIHAI TV, tunaendelea kuhoji watu wengine. Tumsifu Yesu Kristo milele.
Milele amina.
Unaitwa nani, unatokea parokia ya wapi?
Naitwa Sabit Ignatius. Natokea Uganda.
Unatokea Uganda. Wewe wa Uganda ndio tunayekutaka. Kibeo, tunasikia habari za Kibeo. Kibeo kuna nini?
Ah, sijui.
Kibeo Uganda kuna nini?
Kuna nini?
Tunasikia habari za kuhiji, kuhiji.
Yes.
Kuhiji, unaijua hija?
What's in Uganda? Just mean English.
Yeah, do you want me to ask you in English?
Yes.
What is a mass? When we say about mass, what do you mean when we say mass?
Well, when you say mass, means the where there is the blood and body of Jesus Christ.
Yes.
That's special in mass. The body and blood of Jesus Christ.
Okay.
Yes.
So I want to ask you again, what is a Eucharist?
A Eucharist.
Yes.
A Eucharist, this is a sacrament. The sacrament where we find the body and the blood of Jesus Christ.
Give us a dedication to this new year to your friends and family and fans.
Yes. Okay. I want to wish my family all the best in this year.
Yes.
And they should continue working very hard for us to achieve the best in the future.
Thank you so much.
Okay, welcome.
Okay. Mpendwa mtazamaji wa IMANIHAI TV, nimepata changamoto kidogo ya Kiingereza, lakini tunaendelea kuhoji. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Unaitwa nani, unatokea parokia ya wapi?
Naitwa Rebeka, natokea parokia Mji Mpya.
Mji Mpya Lelini. Dada, labda unaelewa nini kuhusu damu, mwili na damu ya Yesu Kristo?
Ni kukaa ndani ya mwili kupata kiroho zaidi.
Kwa kiroho zaidi. Unapenda kuambia nini marafiki zako, ndugu zako kuelekea mwaka 2023?
Napenda kuambia wawe na imani na Mungu. Mungu awasaidie kila atakachofanya, umshirikishe Mungu, ndio kuwa na imani ya Mungu.
Asante, nashukuru sana. Mpendwa mtazamaji wa IMANIHAI TV, tunaendelea kuhoji watu mbalimbali. Tumsifu Yesu Kristo, mdada mzuri.
Milele amina.
Unaitwa nani, unatokea parokia ya wapi?
Naitwa Catherine Brasius, parokia ya Kinyerezi.
Parokia Kinyerezi.
Dekania Segerea.
Labda dada, tunaomba tukuulize. Misa ina sehemu kuu ngapi?
Sehemu kuu tatu.
Sehemu kuu tatu. Zipi na zipi? Hapo kidogo umesahau.
Sijasahau.
Aya, basi tunaomba tuambie sehemu kuu tatu ngapi?
Sehemu ya kwanza sala za asubuhi.
Ndio.
Sehemu ya pili
Okay, kuelekea mwaka mpya 2023 napenda kuambia nini marafiki zako, ndugu jamaa? Napenda kuwashauri nini, kuambia nini?
Na ushauri tu waishi maisha yao ambayo wanaona yanawapa furaha, wasisikilize watu wala kufikiria mtu anawaonaje.
Asante, tunashukuru dada. Haya, mpendwa mtazamaji wa IMANIHAI TV, tunaendelea kuhoji watu mbalimbali. Basi tumsifu Yesu Kristo dada. Na nikimbia jamani, tumsifu Yesu Kristo mrembo.
Milele amina.
Unaitwa nani, unatokea parokia wapi?
Naitwa Rosita, natokea parokia ya Oysterbay.
Parokia ya Oysterbay. Kuna tofauti gani kati ya ibada na misa?
Ibada inatufundisha mambo mengi. Kama vijana tumekuja huku, tumejifunza vitu vingi.
Ndio.
Kama alivyosema Baba Mwashamu kwamba sasa hivi dunia tunaenda na utandawazi. Kwa hiyo tunatakiwa tuliojifunza huku tunatakiwa kuyabeba tukayafanyie kazi.
Katika kuelekea msimu wa mwaka mpya, unapenda kuambia nini ndugu jamaa na marafiki?
Katika msimu wa mwaka mpya Napenda kuambia jamaa na marafiki kwamba tumkimbilie Kristu. Kristu ndiyo kila kitu katika maisha yetu. Bila Kristu sisi tumesinga kuwepo hapa.
Asante dada, usahau kuangalia IMANIHAI TV. Haya, karibu sana. Mpendwa mtazamaji wa IMANIHAI TV, tunaendelea kuhoji watu mbalimbali. Yeyote atakayemkamata tunamuhoji swali. Tunamuhoji swali bila kusita. Tumsifu Yesu Kristo.
Mimi ni Amina.
Samahani, unatokea wapi? Naitwa nani? Parokia nani? Wapi?
Ah, okay, mimi naitwa Alphonse.
Alphonse, parokia wapi?
Natokea parokia ya Buza. Kama unavyoona hapa tumechukua tuzo yetu ya,
Hongera sana kwa parokia yenu kupata tuzo.
nashukuru sana.
Basi kaka, tunaomba kuuliza kuna utofauti gani kati ya misa na ibada?
Tofauti iliyopo kati ya misa na ibada, misa inaongozwa na padre, ibada inaongozwa na mtu yeyote yule ambaye amepata mamlaka ya kuongoza misa, aidha katekista au mwalimu wa dini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ehe, hiyo ndio tofauti iliyopo. Na ibada inaweza ibada mtu kumlika inakuwa ni ngumu kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akaibadilisha Ekaristi kuwa mwili wa damu ya Yesu Kristo.
Ndio.
Yeah, yes.
Haya kaka, kuelekea msimu wa mwaka mpya, unapenda kuambia nini ndugu jamaa na marafiki?
Cha kwanza ni vitu vitatu vya kuambia marafiki zetu. Tupendane kama upendo jinsi ulivyo katika amri kuu.
Ndio.
Jambo la pili, tusisahau watu ambao tumetoka nao mbali, na jambo la tatu, kutengeneza Waswahili wa huku tunasemaga ni mawasiliano ya kibiashara. Maana tupo hapa katika kusanyiko la vijana, watu wana connection mbalimbali ya kazi, ya kikanisa na nje ya kanisa pia. Kwa hiyo tunapokusanyika katika mkusanyiko wa vijana kama wote hivi, tunabadilishana mawasiliano, mtu anaweza kupata kazi. Ila dhima ya vijana wengi sana wanaona kubadilishana namba ya simu ni kutaka mawasiliano mengine, lakini wanasahau dhima kwamba mnaweza mkapata connection nje zaidi.
Kwa hiyo unawashauri vijana wenzio tugawe namba kwa ajili ya faida zetu.
Watoe namba, toa namba.
Asante kaka, nashukuru sana kuangalia IMANIHAI TV.
Toa namba. Okay, nashukuru sana.
Asante, nashukuru. Mpendwa mtazamaji wa IMANIHAI TV, tunaendelea kuhoji watu mbalimbali. Popote pale tunapokutana nao tunahoji maswali. Tunahoji maswali. Tumsifu Yesu Kristo kaka.
Milele amina.
Unaitwa nani, unatokea parokia ya wapi?
Naitwa Francis, natokea parokia Mavulunza.
Parokia Mavurunza. Francis, Petro alimsaliti Yesu au alimkana Yesu?
Huyo Petro alimkana
Alimkana. Alimkana mara ngapi?
mara tatu.
Mara tatu. Asante. Kuelekea msimu wa mwaka mpya, unapenda kuambia nini ndugu jamaa na marafiki?
Wamtangulize Mungu katika mambo yao, wamtangulize Mungu katika kusherehekea mwaka mpya
Washerehekee mwaka mpya vizuri, si ndio?
na katika kukaribisha mwaka mpya.
Haya, usisahau kuangalia IMANIHAI TV. Asante.
Asante.
Haya. Mpendwa mtazamaji wa IMANIHAI TV, tunaendelea kuhoji watu mbalimbali maswali. Naona watu wananikimbia, lakini bado tunaendelea kutafuta maswali. Dada mrembo, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Evelyn Light, natokea parokia ya Yohane Mzee.
Parokia Maria Mzee iko wapi?
Yohane Maria Mzee. Mbezi Tegetai.
Mbezi Tegeta A. Kwa hiyo nyinyi ni majirani kidogo.
Ndiyo.
Basi naomba kukuuliza swali kidogo.
Uliza.
Yuda alimuuza Yesu kwa senti ngapi? Maana tunajua alimuuza Yesu kwa senti ngapi? Jirani yako anaweza kumsaidia. Unaitwa nani mtoto yako?
Naitwa Doreen Sebastian, natokea parokia ya Yohane Maria Mzee.
Swali langu, Yuda alimuuza Yesu kwa senti ngapi? Au kwa vipande vingapi vya fedha?
Vipande 30 vya fedha.
Vipande 30 vya fedha. Asante, nashukuru. Basi kwenye msimu huu wa mwaka mpya tunaomba mtoe salamu zenu. Napenda kuwasalimia kina nani au napenda kuwaasa nini wenzenu kwenye msimu wa mwaka mpya?
Mimi napenda tu kusalimia. Nikawa namsalimia marafiki zangu kutoka Mbezi, kuna Jacqueline, kuna Eliza na wengine.